Boreshe zaidi na zaidi. Migogoro ya ardhi itatueni kwa amani na upendo kwa kuwashirikisha wataalamu. Lakini pia mkishapata iliyo haki yenu, itunzeni, muilinde ili iweze kuwaletea tija katika maisha na katika kwa ajili yenu na vizazi vijavyo. Ardhi ni ya msingi, ardhi ni kitu cha pekee sana. Kwa mkishapata, wekeni, zungusheni fensi ili kuweza kulinda hayo maeneo. Kama ni maeneo ya nje, pandeni miti kuzunguka maeneo hayo ili mlinde kweli hayo maeneo, ili watu wasiweze kuyachukua na kuyatumia kama wanavyopenda wao, mali ambayo ilikuwa ni ya taasisi au ya kanisa. Hongereni kwa maendeleo haya mliyoyapata, kwanza ya kununua gari, lakini niwaombee tena kufanya maendeleo makubwa zaidi. Mfumo mzuri, stationary computer na printer safi itawapunguzia mahangaiko. Mefanikiwa pia kuwa na mfumo wa ukusanyaji, hii ni nzuri, lazima tujitahidi kuingia katika mfumo huo kwa sasa hivi ili tuweze kukusanya vizuri mapato yetu. Fanikiwa kufunga wifi na yenyewe inawapongeza sana. Kujenga uzio na naombea huo uzio ukamilike tena, sio tu ukamilike katika hatua au ngazi hii ya fensi ya waya, lakini polepole mwanze kuutoa waya huo. Waya mtafugia kuku, ili baadaye polepole mnaenda mnaweka tofali kwa miaka inayokuja ili mfike mbali zaidi. Ujenzi wa kanisa jipya, ni ukweli kuwa kanisa tulilojengea weli lilitutosha kwa wakati ule, na kwa sasa hivi kwa idadi kubwa hii ya watu, tunapokuwa na watu wengi hivi tunalazimika kuwa nje, lakini misa kama hizi zinapaswa kuwa kanisani, lakini wangeingia wangapi kanisani? Kwa hiyo napongeza jitihada hii na ninaomba endeleeni, na kila mmoja imguse kuwa anapaswa kuchangia katika ujenzi wa kanisa.